Ni matumaini yetu hamjambo, na kama ni hivyo basi tualike katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Wale wote watakaojihusisha na rushwa wachukuliwe hatua kali.
Wakandarasi wala rushwa, dawa yao ya chemka.
Lakini sisi tunataka hoja zilizoko ndani ya katiba iliyotengenezwa na Watanzania wote.
Joseph Butiku asema kasoro za mchakato wa katiba zimechelewesha katiba mpya.
We will not allow demonstrations within the central business districts.
Kenya yaja na jipya la marufuku ya maandamano.
Walivyoshuka mimi ndo pale nikapata upenyo.
Na mtoto wa miaka 9 wazidi maarifa watekaji ajinasua mikononi mwao.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameitaka bodi ya wakandarasi kuwachukulia hatua za kisheria wakandarasi, wabunifu na wasanifu majengo, ikiwa ni pamoja na kuwafutia usajili wote watakaokiuka kanuni na sheria za kazi, ikiwa ni pamoja na swala zima la kutoa na kupokea rushwa. Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo alipofungua semina ya 28 ya bodi ya wakandarasi, wasanifu majengo na wabunifu majengo jijini Dar es Salaam, ambapo mambo mbalimbali ikiwemo kutoa mwanga kwa makandarasi aina ya nyumba za kujenga maeneo yenye tetemeko la ardhi. Upendo Michael na maelezo zaidi.
Waziri Profesa Makame Mbarawa amesema sekta ya ujenzi imekuwa ikinyoshewa kidole cha lawama za kushiriki vitendo vya rushwa kutokana na baadhi ya wakandarasi kutoa au kupokea fedha ili kupatiwa miradi ya kusimamia, jambo ambalo linachafua bodi hiyo.
Ninaamini ndani ya moyo wangu sekta ya ujenzi bila rushwa inawezekana. Muhimu ni kuendelea kupeana taaluma na kuelimishana, yote yanawezekana. Na leo hii mtalolifanya hapo kwenye mada hii ni jambo kubwa. Naamini tukifanya hivi tutaweza kufanya kazi zetu vizuri. Kwa mantiki hiyo, si sote tuhakikishe kuwa wale wote watakaojihusisha na rushwa wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi, ikiwa ni pamoja na kufutiwa usajili katika bodi.
Waziri pia amewataka makatibu wakuu pamoja na bodi ya wakandarasi kuwapeleka vijana chipukizi katika miradi mikubwa mbalimbali ili wajifunze na wapate ujuzi kwa ajili ya kuongeza idadi ya wataalamu hapa nchini.
Kila penye mradi mkubwa lazima tuwachukue vijana wa Kitanzania wawepo kwenye site wajifunze. Kila civil engineer katika maisha yake ana hamu ya kufanya kwenye mradi mkubwa kama ule. Kila mhandisi wa civil ana hamu kubwa ya kufanya kwenye flyover kwa mfano ya Tazara. Haijawahi kutokea katika nchi yetu. Kwa vile naomba sana, kipindi hichi ni kipindi muhimu. Wataalamu wote kwenye bodi kwanza muhakikishe mnashirikiana na serikali, tunawatoa vijana, hasa vijana wadogo, waende kwenye kazi hizi wakajifunze. Hawa vijana wamemaliza chuo miaka 20, miaka 22, tuwapeleke kwenye site. Wakikaa pale miaka miwili, ukimpeleka kijana ukimweka pale for 2 years, 3 years, akitoka pale anajua mambo mengi na atapata uzoefu mkubwa.
Awali, kaimu mwenyekiti wa bodi hiyo ameweka bayana changamoto mbalimbali zinazowakabili katika sekta hiyo, miongoni ikiwa ni kuto kutambulika na wananchi, ambapo Waziri Mbarawa ametolea ufafanuzi chanzo cha tatizo hilo ikiwa ni pamoja na gharama kubwa wanazotoza.
Baadhi ya waendelezaji kutokutambua thamani ya kutumia wataalamu katika wabunifu majengo na kazi majenzi. Mkakati wa bodi ni kuendelea kuelimisha wananchi kuhusu faida ambazo watazipata Kwa kutumia wataalamu husika ili wapate majengo ambayo yanakidhi viwango.
Watu wengine hawapendi kuwatumia nyinyi, si kwa kuwa hawataki, isipokuwa bei zenu ni za kutisha. Nafikiri board tujaribu kuhamasisha wataalamu hawa waeke bei za kawaida. Mimi kama najenga, ukiniambia bei yako milioni 80, nasema kwenda mbele kwa mbele, mimi nitafanya njia zangu mwenyewe. Si kwa kuwa sitaki, isipokuwa bei yako ni maajabu. Kwenye miradi midogo hii tuje na bei ambayo reasonable.
Wakandarasi hapa nchini Tanzania wametakiwa kushirikiana na wakandarasi kutoka nchi mbalimbali ili kubadilishana uzoefu kutokana na nchi hizo kuendelea kiteknolojia. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku anaimani mchakato wa katiba mpya utaendelea, huku akionya kasoro zilizojitokeza wakati wa mchakato huo zifanyiwe kazi ili kupata katiba itakayoridhiwa na wananchi wengi. Swala hilo la upatikanaji wa katiba mpya sio pia limezungumzwa na baadhi ya wanazuoni wakiwa na mitazamo tofauti kuhusu umuhimu wake. Hii hapa taarifa ya Jamal Hashim.
Swala la kuwa na katiba mpya inazungumziwa na makundi mbalimbali ya kijamii nchini kuhusu umuhimu wake katika kuendesha shughuli za nchi kwa misingi ya kisheria, hasa kwa kuzingatia kuwa katiba ya nchi ndiyo sheria mama. Mwenyekiti wa mfuko Mwalimu Nyerere Joseph Butiku ameweka bayana kuhusu masuala yanayohitajika kuangalia upya katika upatikanaji wa katiba mpya.
Tunayo katiba inayopendekezwa, ndio tulishindwa tu kuitekeleza kwa sababu muda haukutosha na sheria ile ikawa imepita. Katiba ile Rais Kikwete alipeleka kwenye mikono ya Watanzania, lakini katiba si jambo la vijana. Ndio maana hata leo mimi sijakubali kwamba katiba si jambo la maaskofu wala za mitandao. Katiba ni jambo la Watanzania tu. Tunayo katiba, imebaki stage moja tu, rais aamue. Yako mambo mawili, rais aamue twende tubadili, tutengeneze sheria itupeleke kwenye kuipigia katiba ile kura kwa utaratibu ule, au kama tunaona haufai. Utaratibu ule waliopangia mimi nilikuwa siupendi, ulikuwa ni utaratibu wa vyama tena. Ndio, hapana. Wapinzani wangesema hapana. CCM ingesema ndio. Wananchi tungebaki hapo katikati tu tunasikiliza kelele za wapinzani. Lakini sisi tunataka hoja zilizoko ndani ya katiba iliyotengenezwa na Watanzania wote tu. Kwa hiyo Rais Magufuli, nadhani mimi naamini, napenda kuamini kwamba wakati ukifika ataona utaratibu. Sasa mule kabla ya kura tulikuwa tunabishana bishana. Wanasema kuna mapungufu, kuna nini, kuna nini. Sasa namna moja, maadamu tumepata nafasi, ni kutazama yale mapungufu kusudi yakashughulikiwa kabla hatujaenda kwenye kura ya kupitisha katiba. Tukakubaliana kwamba yanakwisha, kusudi tukaenda kwenye katiba ambayo ni unanimously accepted, imekubaliwa na wengi, isiwe katiba ya kugawa taifa hili.
Kusitishwa kwa mchakato wa kupata katiba mpya ya Tanzania kumeendelea kuzua mijadala yenye mitazamo tofauti.
Hizi juhudi ninazoziona za Rais Magufuli zinahitaji kuwekewa mkakati wa kisiasa. Zisiishie, wengine wanasema katiba, lakini mimi sielewi vizuri sana wanamaanisha nini. Lakini nadhani kinachotakiwa ni mkakati wa kitaifa wa kisiasa wa kukubaliana kabisa kwamba kuna makosa fulani yamefanywa na tunatakiwa kuyasahihishe, na tuna mahala pa kuanzia kwa kurejea hayo maandiko na tabia na mienendo ya uongozi wa Mwalimu na waliokuwa naye, na kukosoa sio lazima pia yote tukubaliane nayo, kwa sababu hali halisi pia inaweza ikatuambia kwamba yapo mambo ambayo tunaweza tukayasahihisha.
Hata hivyo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewahi kuzungumzia swala la katiba mpya kwa kusema kuwa hata kama kuna katiba nzuri, bila mifumo sahihi, nchi huenda isifikie malengo yake yanayotegemea kwa kiasi kikubwa na katiba. Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.
Wizara ya mambo ya ndani ya Kenya imepiga marufuku maandamano katika maeneo ya biashara Nairobi, Mombasa na Kisumu kufuatia vitendo vya uharibifu na wizi vilivyotokea jana katika maandamano ya muungano wa NASA. Katika mazungumzo yake na vyombo vya habari, waziri anayekaimu wizara hiyo Fred Matiang'i amesema maandamano sasa yatafanyika pale tu kibali kitakapotolewa katika maeneo mengine na si vinginevyo. Licha ya leo hali ya utulivu kurejea, wachumi wanaona pia uchumi waweza kutetereka kwa matokeo ya maandamano hayo. Idi Uwesu Kutoka Nairobi ana maelezo zaidi.
Katikati ya jiji la Nairobi hii leo, shughuli zikionekana kurejea baada ya maandamano hapo jana. Eneo hili katikati kabisa ya jiji la Nairobi, mtaa jirani na mtaa wa Koinange, ni moja ya maeneo ambayo jana maandamano ama wafuasi waliokuwa wakiandamana walikuwa wakipita hapa, na kumetokea uharibifu mkubwa wa mali za wafanyabiashara katika eneo hili, ambapo wengi wao wamelalamikia hali hiyo na kuitaka serikali kuhakikisha wanachukua hatua ili maandamano haya hata kama yanafanyika basi yawe ya amani na yasihusishe uharibifu ambao unaendelea katika maeneo haya kunapokuwa na maandamano.
Wanavunja mali, wanavunja magari na kulazimu kufunga duka. Huwezi fanya kazi kwa sababu watakuvunjia na kupora mali.
Jana walikuja wakagonga kioo yetu na mawe, sasa ikaharibika. Hao wakubwa waongee vizuri, wafanye mambo ya amani, sababu hii inatuumiza sana.
Ni hali inayoonekana kuwachosha wengi hivi sasa, mazungumzo kwa viongozi ikiwa ndiyo shauku kubwa ya wananchi.
Naomba wakubaliane ni nini wanataka nini, wasuluhishe maneno yao ili sisi wananchi wa kawaida waturudie hali yetu ya kawaida, kwa sababu kweli sisi tumeathirika, pesa hakuna, yani biashara imepoza kabisa.
Hiwe Raila, hiwe Uhuru, hawanichui hao watu, hawanichui hata kamwe. Hata nikiwa mgonjwa hawawezi kunichangia mimi niende ndoka hospitalini ama wanaenda unga kwangu, hawawezi. Hata hawezi kunifikia, hata wanisika kwa mkono peke yake. Kwa hivyo hiyo vitu yao kama ingewezekana hao watu wawili wakae kando.
Waziri anayeshikilia kwa muda Wizara ya Mambo ya Ndani Fred Matiang'i amezungumza na wanahabari na kuelezea kile kinachoitwa kuvunja sheria wakati wa maandamano haya, na kufuatia hali hiyo amepiga marufuku maandamano haya katika maeneo ya biashara ya majiji ya Nairobi, Kisumu pamoja na Mombasa.
For the time being,
Serikali inawajulisha wananchi kuwa katika kipindi hiki hatutaruhusu maandamano katika maeneo yote ya biashara kwenye majiji yetu ya Nairobi,
we will not allow demonstrations within the central business district of Nairobi, Mombasa, and Kisumu.
Katazo hilo linakwenda sambamba na kuchukua hatua za kisheria kwa katibu mkuu wa muungano wa NASA Norman Magaya, ambaye ndiye aliyeratibu maandamano hayo na kushindwa kuyasimamia.
Mombasa na Kisumu.
And I wish to confirm to you that we shall prefer charges against the said Mr.
Nawahakikishia tunaandaa mashtaka dhidi ya huyu anayejulikana kama Magaya, na tunasubiri taarifa ya gharama za uharibifu uliofanyika ili kujua sasa uhalisia wa madai tutakayoyadai mahakamani.
Magaya, and we are waiting for the report on the damages caused so as to quantify the value of the claims.
Workers of this country,
Kwingineko, muungano wa vyama vya wafanyabiashara nchini Kenya COTU umezitaka pande mbili za Jubilee na NASA kufanya jitihada za makusudi kumaliza hali tete ya kisiasa nchini Kenya.
members of their families, including the government
Katibu mkuu wa muungano huo Francis Atwoli amesema pande hizo mbili zina nafasi kubwa ya kurekebisha hali ya mambo, kwani tayari athari za kiuchumi zimeanza kuonekana na endapo hali hii itaendelea, uchumi wa Kenya utayumba.
We are the taxpayers. As the ongoing demonstrations
Namna maandamano yanavyoendelea, namna hali ya kisiasa inazidi kudorora toka mwezi wa 8 hadi sasa. Katika sekta ya huduma, hasa hoteli, wageni wengi wamesitisha safari, hivyo kukosa wateja. Hivyo sasa tunazungumzia zaidi ya ajira 10,000 ziko mashakani.
have been called working now, about 10,000 jobs are in jeopardy.
Wakati haya yakitokea, wananchi wengi bado wamekaa katika hali ya kutojua nini kitafuata, hasa kuelekea tarehe 26 ambapo ndio imepangwa kuwa uchaguzi wa marudio utafanyika. Bado kuna mambo mengi yakitokea hasa ya kisheria, na hivyo kuonesha kuwa na hali ya changamoto kubwa hasa kwa tume katika kuandaa uchaguzi huo ambao umepangwa kufanyika tarehe 26 Oktoba ya mwaka huu. Kutoka hapa katikati ya jiji la Nairobi, mimi ni Idi Uwesu, Azam News.
Na hivi sasa moja kwa moja naungana naye Idi Uwesu aliyepo Nairobi. Idi, tuambie nini kinaendelea kwa hivi sasa?
Asante Ivona, ni kwamba mara baada ya taarifa hiyo ya Wizara ya Mambo ya Ndani, Viongozi wa upinzani bungeni wa muungano wa NASA nao wametoa tamko lao huku wakisema kuwa swala la maandamano ni haki yao ya kikatiba. Kwa hivyo waziri huyo ambaye anakaimu Fred Matiang'i hana ubavu wa kuweza kuwazuia wao kuandamana kama ratiba zao zinavyoonyesha, ambapo siku ya kesho pia ilikuwa ni siku ya maandamano, na hivyo wamesema kuwa kesho wao kama wabunge wataongoza wafuasi na wananchi wote ambao wanapenda muungano huo wa NASA na yale ambayo wanayapigania, wataongoza, watakuwa mstari wa mbele katika maandamano haya, hasa katika maeneo ambayo serikali imepiga marufuku, yani kule katikati kabisa ya jiji ambapo ndipo maandamano yamekuwa siku zote yakifanyika. Hivyo wabunge hao wamesema tamko hili la serikali ama wizara kwao si chochote, na kesho wataongoza wananchi wao ili kuingia tena mitaani. Ivona.
Lakini yafahamika wazi kwamba kinara wa muungano Raila Odinga anarejea kesho, na walivyokuwa wamejipanga ni kwamba watampokea kwa maandamano, ama eneo la uwanja wa ndege halihusiki na katikati ya jiji la Nairobi.
Eneo la uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta wa kimataifa liko pembeni sana mwa jiji hili la Nairobi, hivyo inaweza ikaenda kufanyika shughuli hiyo huko kama endapo watapatiwa vibali vya kufanya hivyo, lakini katikati ya jiji serikali ndio imepiga marufuku, na kinachosubiriwa hapa ni kuona kesho hali itakuwaje, viongozi wataongoza maandamano kama walivyotoa tamko lao jioni ya leo kwamba waongozi wananchi katika maeneo ambayo serikali imepiga marufuku, ama watafuata vibali na kufanyia katika eneo ambalo ni pembeni ya katikati ya jiji ambapo maeneo hayo yameruhusiwa kufanyika maandamano lakini kwa kibali tofauti. Hivyo kesho kiongozi huyo wa NASA kama atarejea na ratiba zitafanyika hivyo kwa eneo ambapo uwanja ulipo, inawezekana maandamano yakafanyika kama yatapata kibali, kwa sababu ni nje kabisa ya jiji la Nairobi.
Asante sana Idi West kutoka Nairobi, Kenya. Lakini taarifa iliyotufikia, NASA wametoa tamko na kuonesha wazi kuto kukubaliana na kile ambacho kaimu waziri wa masuala ya ulinzi Matiang'i anachukua hatua dhidi ya maandamano, na hasa kuhusiana na katibu wao Norman Magaya, kama atashtakiwa, wanasema yote yatakuwa juu yake.
Dhahabu yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500 imekamatwa bandarini Dar es Salaam na uongozi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania ikiwa njiani kusafirishwa kinyemela kupelekwa Zanzibar bila ya nyaraka zozote. Raymond Nyamwihula anatufahamisha zaidi.
Na nadhani
Dhahabu iliyokamatwa ina uzito wa kilogramu 6.44 katika eneo la bandarini, sehemu inayotumiwa na abiria wanaosafiri kwenda Zanzibar, wakiwa na miche mitano ya dhahabu. Wahusika ni Jaffer Hussein na Akif Mohamed, ambayo wanatajwa walikuwa wanataka kuisafirisha dhahabu hiyo kinyemela. Na hapa mkurugenzi wa TPA Mhandisi Deusdedit Kakoko anaeleza hali halisi.
Lakini haya tupeane taarifa, yaani mkishashika ni maelekezo. In fact maelekezo yoyote ni kwamba tukio lolote ambalo linaelekea kuwa na uzito ni lazima litolewe taarifa kwa mkurugenzi mkuu. Hata yale vichwa treni aliposhuka yale sio ya kawaida, yalipaswa kutolewa. Wao kandarasi wanaita vitu sio vya kawaida, tuambizane. Yani sio, ni kitu ambacho kina national interest, sio kitu ambacho hata kikisikika tu kimesikika. Hapana, ndio maelekezo ya serikali tulionayo. Kwa hiyo vyombo vyetu hivi nyie ambao mko mhakikishe tunafanya hivi. Kwa hiyo hayo mengine si nasikia tu barabarani, nakuwa sielewi, lakini nadhani mdocument na hata mnapopeleka kule iende na barua.
Mkaguzi wa madini bandari ya Dar es Salaam Omar Poma Saif anaeleza utaratibu unaotakiwa kufanywa pindi madini yanaposafirishwa kuelekea Zanzibar.
Tunahakikisha mtu akienda Zanzibar na madini haya awe na export permit, awe amelipia mrabaa serikali, kwa sababu pale ni nje ya nchi. Mtu akifika Zanzibar anaweza kwenda Komoro, akaenda wapi, sababu kule hakuna ukaguzi wa madini. Na kwa sababu dealers license inatolewa kwa sehemu husika, inawezekana dealer wa Zanzibar akafanya kazi Tanzania. Hata ukiwa leo dealer Tanzania, ukipata dealers license ya Arusha, huruhusiwi kufanya kazi Dar es Salaam na dealers hiyo kufungua duka Dar es Salaam. Sasa kwanza ni Zanzibar.
Kama bunduki yani.
Huyu ni Zanzibar, alafu leseni ni ya viwanda vya biashara, sio ya madini. Na madini yanatoka nayo Tanzania. Kwa hiyo leseni yake sio halali.
Jeshi la polisi linaendelea kumsaka dereva aliyewabeba watu hao wawili akiwa na Noah yenye namba za usajili T434 BRG linaloshikiliwa na polisi, ambapo dereva ametoroka.
Naendelea kuangalia Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hillary. Hapo baadaye. Sheikh Ponda atakiwa kujisalimisha polisi, atuhumiwa kwa uchochezi. Lugha ya alama ya watatiza wanafunzi wa elimu maalum.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, kunami Charles na Ivona. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa siku 3 kwa katibu wa jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh Ponda Issa Ponda kujisalimisha kituoni hapo kwa tuhuma za kufanya kosa la jinai kwa kutoa kauli za kejeli na uchochezi. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema Sheikh Ponda alitoa maneno hayo jana na hivyo ni vyema akajisalimisha kwani kukimbia hakutomsaidia.
Amekuwa anatoa lugha ambazo ni za kejeli dhidi ya serikali. Anatafutwa na kupitia kwako, kama unajua alipomwambia ajisalimishe ili tuweze kumhoji yale anayoyafanya. Kukimbia hakutamsaidia. Hao tuliowakamata wamehojiwa na jeshi la polisi, lakini baada ya kuridhika, baada ya kuhojiwa, waliachiwa kwa dhamana. Unajitia utumwa wa kuwa muoga, unakimbia bila sababu. Aje ya ripoti ofisi ya ZCO ili aweze kuhojiwa, na tukiona yale tukayohojiwa yatapelekea tuone kuna kosa la jinai, tutampeleka mahakamani. Kama tukijiridhisha hakuna kosa la jinai, ataachiwa. Nampa siku 3 ajitokeze mwenyewe ili aweze kuhojiwa, vinginevyo hatakuwa salama. Hakuna mahali ambapo hatuwezi kufika. Tumeshatawanya vijana, hata jana ilikuwa sekunde chache tu kumtia mbaroni.
Lazaro Mambosasa, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Wanafunzi wanaohitaji elimu maalum wakiwemo viziwi wanashindwa kufanya vizuri katika masomo yao kutokana na kukosekana msingi imara wa lugha ya alama pamoja na mbinu hafifu za kufundishia na kujifunzia. Huyo hapa Emmanuel Kalemba anatueleza zaidi.
Miongoni mwa mambo yanayowakabili wanafunzi wa shule hii maalum ya msingi na sekondari inayotoa elimu kwa wenye ulemavu wa kutokusikia ni pamoja na ugumu wa lugha ya kufundishia, kwani iliyopo hivi sasa haijitoshelezi katika misamiati, lakini pia mtaala unaotumika inaelezwa kuwa haukidhi mahitaji ya elimu kwa kundi hili.
Anasoma kwa Kiswahili, ana alama za Kiswahili, lakini sisi tunalazimisha wasome Kiingereza kwa Kiswahili, kwa alama za Kiswahili.
Kuwepo kwa baadhi ya walimu wasio na taaluma ya elimu maalum katika usahihishaji wa mitihani ya taifa kunaelezwa kuwa kunachangia wanafunzi hawa kufanya vibaya.
Kufeli kwao kunatokana pia lugha wanayoiandika kwenye karatasi haieleweki kwa wale wasahishaji. Wasahishaji sina uhakika, ingawa baraza la mitihani liliwahi kutoa waraka fulani kwamba wanaotakiwa kusahisha wasahishe walimu ambao wanahusika na hawa viziwi, lakini sina uhakika kama ndio wanafanya kwa sasa. Okay. Kwa hiyo athari mojawapo ya wanafunzi wetu hawa kufeli ni ile namna wanavyosahisha.
Jambo kubwa linalozungumzwa na walimu wa shule hii maalum ya viziwi ni kukosekana kwa mwongozo wa lugha za alama, kwani uliopo hivi sasa umeandaliwa na Chama cha Viziwi Tanzania, ambao hata hivyo unahitaji marekebisho.
Lugha ya alama tunayoifuata sisi ni ile ambayo inafundishwa na CHAVITA.
Ukiuangalia ule mtaala ni mtaala wa wale wanaosikia. Maana yake una sifa zote zinazokutana na mahitaji ya wanaosikia. Sasa unapokuja unachukua yale kuwaleta kwa hawa ambao wenye mahitaji maalum, huoni umaalumu wa huu mtaala.
Afisa elimu wa halmashauri ya mji wa Njombe, Zigeli Shengelo, anasema changamoto za wanafunzi hawa zinatafutiwa ufumbuzi na tayari hatua zimeanza kuchukuliwa.
Hili wataalamu kutoka ngazi mbalimbali, Wizara ya Elimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI Wanaendelea kulishughulikia ili kuweza kuondoa changamoto hii.
Shule hii ni miongoni mwa shule maalum chache zilizopo ukanda wa kusini mwa Tanzania zinazotoa elimu kwa kundi la viziwi katika ngazi ya msingi na sekondari. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwa sasa serikali inaendelea na msisitizo wake wa kuimarisha uchumi wa ndani na hivyo amewaalika wananchi kutoka Uganda kuja kuwekeza viwandani. Waziri Mkuu ametoa rai hiyo alipokutana na balozi wa Uganda nchini Tanzania Richard Kaonero, aliyesema ushirikiano baina ya nchi hizi mbili utaendelea na kujikita zaidi kwenye kuimarisha uchumi.
Kuhakikishie kwamba serikali hii ya awamu ya tano itaendelea kusimamia mahusiano haya kuwa ni mahusiano sahihi yatakayoleta maendeleo kwenye nchi zetu hizi mbili. Sasa hivi msisitizo wetu ni kuimarisha uchumi wa ndani kwenye nchi zetu hizi mbili. Tanzania tunasisitiza ujenzi wa viwanda na Uganda pia, na sisi tumefungua milango. Sasa kwa uwepo wako sasa naamini utawaita Waganda kuja kuweka viwanda Tanzania. Karibuni sana kwa uwekezaji.
Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania. Bunge la Uganda limeanza mapumziko mafupi ya vikao ili kuwawezesha wabunge kukusanya mawazo ya raia kuhusu kubadilishwa au la kwa katiba, hasa ibara 102b inayohusu ukomo wa umri wa rais. Kila mbunge anapewa shilingi milioni 20 kuwasaidia katika juhudi hii, ila wabunge kadhaa hasa wa upinzani wamezikataa wakisema ni rushwa na zingetumiwa bora kuhudumia mahitaji mengine nchini kwao. Pendekezo la kubadili katiba limekuwa chanzo cha mzozo mkubwa uliofikia kilele tarehe 27 Septemba, wanajeshi walipoingia bungeni kuwaondoa wabunge waliokuwa wamesimamisha kazi za bunge, wakimzuia mbunge Rafael Magyezi kuwasilisha mswada huo. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ametuandalia ripoti hii.
Spika aondoka bungeni baada ya kuahirisha vikao vya bunge kwa muda. Bila shaka fursa kwake kuelekea Iganga anakowakilisha.
Bunge limeingia likizo ya wiki mbili ili kuwawezesha wabunge kuweza kutembea huku na kule nchini kujaribu kuzungumza na wapiga kura kuhusu mabadiliko ambayo yanaandaliwa, kuhusu hasa kubadilisha ibara ya 102b ambayo inataka kuondoa umri wa rais.
Kwanza nachukua mambo yote kwa wananchi, vitu mwenye wataongea ndio nitarudisha tena. Nitakuwa na radio zote na television watakuwa na mimi huko.
Baadhi ya wabunge tayari wameanzisha mashauriano. Ssemujju Nganda ni mjeledi mkuu wa vyama vya upinzani ndani ya bunge na amekuwa mmoja wa viongozi wa kampeni maarufu sasa yenye kauli mbiu ya Tojikwatako, yaani usiiguse katiba, na wamekuwa wakivaa rangi nyekundu. Kampeni hii ndio ilifikia kilele cha mwanzo katika vurugu ndani ya bunge, lakini labda hatujaona mwisho wake. Mswada huu unaonuia kubadilisha katiba umekutanisha mahasimu wa kawaida na kugawa hata chama tawala. John Baptist Nambeshe ni mmoja kati ya wabunge waliokataa kutii pendekezo la chama tawala, ikiwemo na kukataa kupokea milioni 20 zilizotolewa kuwasaidia katika mashauriano.
Hawataki kabisa, wameamua na wamenituma mimi si ni mtumishi wao, wamenituma, wamesema usijaribu hata kidogo uwe compromise ama unyolewe mkono uingie kwa hiyo upande ya hawa wenye wamekula pesa mingi. Tuna watu wamekula hela.
Lakini kama unastaajabu ya Firauni hujaona ya Musa. Mbunge na waziri mdogo wa uwekezaji Evelyn Anite ameongeza uchangamfu kwenye kampeni hizi. Kwanza kabisa alikuwa mmoja kati ya watu wa kwanza waliotangaza pendekezo la kuondoa kikomo kwa umri wa rais, na hiyo ilimpa uwaziri, msimamo ambao hajaghairi.
Support maneno ya huyu Museveni bado hajaribu. Mwaka 5 hii hakuna kitu, wacha yeye naongeza iba.
Macho yote sasa yataelekea mikoani na kwenye kata kusikia mawazo ya raia. Jonas Siwe ni kutoka shirika la Parliament Watch linalofuatilia kwa karibu kazi za bunge.
Tunataka tuone bunge linaendaje. Je, wanafata kanuni zao wenyewe? Je, kila vile mswada unatakiwa kufanyiwa unafatwa inavyotakiwa? Ndio hicho kikubwa ambacho tunaangalia kwa sasa, lakini nikikwambia tu kutokana na experience, tayari wabunge wengi wameamua kwenda na kuongea na wananchi wao wasikie wanasemaje. Wengi sana wanaonyesha kwamba hawakubali kwamba katiba ibadilishwe, lakini kikubwa ambacho tuna sisi kama Parliament Watch tunaangalia ni je, Parliament itasikiliza matakwa ya wananchi?
Uzoefu wa kwanza umekuwa ati-ati, hasa katika juhudi za upinzani kuitisha mikutano. Wabunge wako chini ya shinikizo kubwa, na kwa mara ya kwanza matokeo ya mawazo yao yatafuatiliwa kwa karibu sana. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Zaidi ya watu 37 wamekufa na wengine 40 hawajulikani walipo baada ya kutokea mafuriko na maporomoko ya udongo kaskazini na katikati mwa Vietnam. Tupate taarifa kamili.
Pamoja na vifo na majeruhi, pia kumetokea uharibifu mkubwa kwa makazi pamoja na mazao. Mamlaka ya kushughulikia maafa ya Vietnam imetangaza kuwa mafuriko hayo yanayotokana na mvua kubwa yamesababisha watu 21 kujeruhiwa, huku nyumba zaidi ya 1000 zikiharibiwa na zingine zaidi ya 16,700 zikiwa zimezingirwa na maji. Katika jimbo la Hong Binh lililoathirika zaidi, watu 11 wamekufa na wengine 21 hawajulikani walipo. Miongoni mwa waathirika ni familia ambazo nyumba zao zimefunikwa kabisa na maporomoko ya udongo walipokuwa wamelala. Tayari serikali imetoa amri ya kuhamisha watu 200,000 katika jimbo la Ninh Binh kaskazini mwa Vietnam.